Siku si huwa unazivua mwenyewe. Sasa leo nataka zote uzivue wewe.
Mapenzi yetu yamezimika, manyanya manyanya, naumia sana kama nyota angani zinavyofifia taratibu, tulipendana kwa dhati.
Moja kati ya tamthilia bora na pendwa zaidi kwa sasa hapa Tanzania ni tamthilia ya Dunia. Imekuwa ikifuatiliwa na watu wengi sana hasa Tanzania pamoja na nchi jirani Kenya, Kongo, Burundi, wote hawa wamekuwa wakifuatilia tamthilia hii kwa uzuri na kwa ukaribu zaidi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanapaza sauti na kutoa maoni hasa kwa upande wa mtiririko wa episode ambao zimekuwa zikitolewa kwa mfululizo kuanzia episode ya kwanza hadi hivi sasa. Watu wengi hawakutamani kabisa tamthilia hii ya Dunia iweze kufika episode huko mbali kabisa, episode za 150, episode za 200, episode za 100 ngapi huko, hawakutaka kabisa. Walichokuwa wanakitaka ni kwamba tamthilia hii iweze kuwa miongoni mwa tamthilia bora kabisa ambazo hazitafuata tamthilia kama zile za Wahindi ambazo zinafika hadi episode ya 800. Sasa wao wanachokihitaji ni kwamba wanataka walau kama ingewezekana iweze kuletwa season 2. Sasa leo nimekusogezea moja kati ya updates ambazo nitakufahamisha kuhusiana na season 2, lakini pia kuhusiana na episode mpya. Je, itakuwaje na kipi ambacho kinakwenda kufuata kwa sasa kuhusiana na episode zingine? Na je, huu ni mwisho wa tamthilia ya Dunia au je tamthilia nyingine inaletwa, tamthilia mpya tofauti na hii ya Dunia? Nikwambie tu na nikujuze kwamba moja kati ya vitu ambavyo mwandishi wa tamthilia hii amekuwa akivizingatia hasa ni kuweza kuhakikisha anasikiliza maoni ya watu, na ndio maana kabla episode haijatoka lazima aweze kusikiliza maoni ya watu, wao wanasemaje, ili kusudi kiweze kuletwa episode mpya ambao itakuwa inazungumzia vitu na uhalisia. Na ndio maana episode inaigizwa halafu inatolewa, halafu inaigizwa tena, halafu nyingine inatolewa. Hawaigizi zote hadi wanamaliza, wanataka waendane na kile ambacho watu wanakihitaji kwa muda na wakati sahihi. Sasa leo nitakujuza ni kipi ambacho kinakwenda kutolewa. Kwa sasa kitu ambacho wanajiandaa kwa sasa ni kuweza kuhitimisha au kumaliza mwisho wa tamthilia hii, yani waweze kumaliza kabisa tamthilia hii iweze kuisha mara tu baada ya kuweza kuona watazamaji hawafurahii kabisa na wapendi episode hizi ziweze kwenda huko mbali. Sasa kitu ambacho kinafuata ni kwamba kuna vitu viwili ambavyo watu wanahitajika waweze kutoa maoni hasa kupitia hizi platform zetu za social media. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel hii, alafu pia naomba uweze kutujuza hapo chini kwa upande wako wewe, je, unatamani iweze kuletwa season mpya au waweze kuanza episode au waweze kuanza season 2, season 2? Yani inamaanisha kwamba waweze kuanzisha season nyingine ambao wanaita jina lingine, labda waliite Penzi Tamu au waite Penzi Fulani au jinsi ambavyo wao wanahitaji. Lakini wewe je, unaona ni vipi? Waweze kuleta season 2 au waweze kuleta season, waishie hapa hapa tu kwenye season 1, au waweze kuleta yani waweze kuleta movie nyingine kabisa yenye jina tofauti, yenye waigizaji tofauti? Wewe maoni yako ni wapi? Sasa nakujuza ni kwamba kifuatacho kwa sasa kinachoenda kutokea ni kwamba inabidi iweze kuletwa season 2 kwa mujibu wa mwandishi ambavyo ameelekezwa, inabidi waweze kuleta season 2. Kwa hivyo kitu ambacho kinafuata kwa sasa, tujiandae na tukae mkao wa kula kuweza kutazama season mpya, season 2 ya Dunia ambao itaruka muda saa chache punde si punde mara tu ya kuweza kutamatisha. Kwa sasa kinachokwenda kufuatia ni kwamba tunatafuta namna gani ambavyo jinsi season hii itakavyoisha iweze kuisha watu wakiwa wana hamu zaidi ya kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Sasa kinachofuata ni kwamba hakikisha, kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapo na ubonyeza neno subscribe kusudi uweze kupata updates nyingi ambazo nitakuwa nikikufahamisha. Lakini nikujue tu kwamba kitu cha kuzingatia ni kwamba kitu kinachofuata ni kwamba tunaelekea katika season 2. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha usiondoke bila kudondosha maoni yako hapo chini, uweze kutujuza kwa upande wako wewe unaonaje kuhusiana na swala hili. Je, waweze kutamatisha, wamalize kabisa, waanzishe movie nyingine mpya tofauti kabisa na hii, au waweze kuendeleza hii msimu wa pili, kwa sababu ni moja kati ya movie ambayo imekuwa ikimaintain, yani ikipendwa na watu wengi sana kwa sasa hadi ilipofika imekuwa na mafundisho mengi zaidi, na ndio maana watu wengi wanatamani walau hata isiweze kuwa iwe movie ya kipekee ambao haina episode nyingi nyingi sana, hasa aidha tufike hadi episode ya 125, episode ya 100 ngapi, watu wengi wamekuwa hawafurahii. Aidha wewe unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao una mawazo tofauti tofauti na haya ambao watu wengi wamekuwa wakiyatoa, lakini pia kwa mujibu wa mwandishi ambaye yeye anahitaji walau tuweze kuhama na kuelekea katika season 2. Wewe unaonaje kuhusiana na maoni haya? Naomba uweze kudondosha maoni kwenye comment hapo chini. Asante.